Leo sasa Dr. Mo ni influencer, si ndio?
Mimi ni mwenyekiti wa ma influencer wote Tanzania, maana yake ni mwenyekiti wa Sports Influencers Tanzania nzima.
Ma influencer. Ah. Kwa hiyo tuko na mwenyekiti hapa.
Kwa hiyo tuna taasisi yetu hiyo ambayo ni muunganiko wa mashabiki wenye ushawishi michezoni, ambao kazi yetu kubwa ni kuhamasisha michezo, kukuza michezo, kusupport michezo Tanzania, lakini pia kusupport national team ambayo iko Morocco na timu za wanawake za taifa, timu za vijana, timu za rugby, basketball, golf, ufukwe, michezo yote sisi ndio tumeanzisha chama hicho.
Kwa ufupi michezo yote.
Kwa hiyo mimi ndio mwenyekiti wao, Dr.
Wewe ni mwenyekiti wao.
Mohamed Hamisi Mzaza Cuba.
Sasa kama mwenyekiti tutapata mengi sana. Bwana mwenyekiti, kesho tuna mchezo dhidi ya Morocco. Na Morocco najua wana wachezaji wengi sana kutoka Ulaya, wapi. Una kipi cha kuzungumzia na kuhusiana na mechi ya kesho? Watu wengi wameshakata tamaa mapema sana.
Kesho tunakwenda kuandika rekodi kubwa barani Afrika, rekodi ambayo haijawahi kutokea tangu taifa hili tulianza kucheza mpira. Labda niwaambie tu, mpira wa taifa hili umeanza kuchezwa rasmi mwaka 1965 ambayo Simba Sports Club ndo akawa bingwa kwa mara ya kwanza mwaka 60, kipindi hicho kwa kombe la taifa, umeelewa?
Na tano. Yaani ligi ilikuwa katika kombe la taifa.
Kwa hiyo tangu mwaka 65 mpaka leo tutaenda kuandika rekodi kwa mara ya kwanza kwa kumtoa Morocco, timu kubwa na bora barani Afrika, nyumbani kwao kesho. Haya maneno hai clip itunze.
Naitunza na kutumia kabisa.
Ni rai yangu wa Tanzania wote kuiunga mkono timu yetu ya taifa, Taifa Stars, huko iliko Morocco. Tukae majumbani kwetu kwenye vibanda umiza, tuiombee dua timu yetu ya taifa ya Morocco, timu yetu ya taifa kule ya Tanzania kule nchini Morocco iweze kupata matokeo mazuri itakayowezesha kuvuka kwenda hatua inayo.
Ya Tanzania. Inayofuata.
Wachezaji tunao, nia tunayo, nguvu tunayo na uwezo tu tunao.
Tunao.
Wachezaji ambao wameweza kuvuka hatua hii ya group stage 16 bora ndio hao hao ambao watatuvusha kwenda hatua inayofuata. Kwa mashabiki wa mpira waliopo Dar es Salaam, mikoa ya Dar es Salaam na Pwani na maeneo ya jirani, mechi kesho tutaangalizia pale DDC Millennium Lounge Keko. Njoo jezi yako ya timu ya taifa uje pale tukutane kuanzia saa 10. Kuna bata ya kutosha, wasanii wapo, burudani mbalimbali, kuna ngoma, watu wote unajua wewe. Tutakuwa pale Keko DDC Millennium Lounge. Njooni pale, kuna big screen tumefunga. Sports Influencers tumeandaa tukio kubwa, tumefunga big screen pale kwa ajili ya kuwaunganisha Watanzania walioko Dar es Salaam kupata fursa ya kuangalia mechi kwa pamoja na kuhanikiza na kuiombea dua timu yetu ya taifa iweze kupata matokeo siku ya kesho. Sisi tunasema nguvu ya mashabiki ndio nguvu ya taifa, na uzalendo kwanza, Tanzania kwanza, mengine sisi wote mioyo yetu inasema kesho tunafanikiwa kuvuka.
Baadaye.
Wewe kama moyo wako unakwambia hatuvuki, basi pale Keko usije.
Mchezo wa kesho utakuwa mgumu kiasi gani na Gamondi aingie na silaha gani za kuanza nazo kipindi cha kwanza?
Mechi ya iliyo previous game ambayo Tanzania Taifa Stars ilicheza na Tunisia, nilichambua ule mchezo kabla ya game, nikasema Mwalimu Gamondi ambacho anatakiwa kukifanya leo ni kumwanzisha Faisal kwenye eneo la namba 10. Faisal he is good akilisogelea lango, lakini anakuwa sio hatari kama alikimbia lango. Akicheza kwenye low block, maana yake akicheza kwenye nyuma mstari wa katikati kwenye ile midfielder. Ili umfaidi Faisal ujue umuhimu wake wa kupiga pasi za mwisho, key passes au inner penetrative pass, ili umfaidi Faisal namna gani ambavyo anaweza akaloko defense, akaifungua defense ngumu, basi asogee eneo la juu pale kwenye circle of arc, eneo la juu la ushambuliaji, ndipo utapomjua Faisal nani. Na ndio ambacho alichokifanya mwalimu, amemsogeza juu pale, ukaona goli ambalo limetupeleka hatua ya group stage la Faisal Salum, goli ambalo ali anticipate akapewa pasi akaweza kushuta tukapata 1-1.
Fanya maamuzi magumu kuweka.
Kwa hiyo kesho pia Faisal tia namba 10 pale, unaelewa, ushindi mapema. Lakini kwa eneo la midfielder Mabula ambaye anacheza vizuri sana, Alphonse Mabula he is good.
Alphonse.
Novatus Miroshi ni mchezaji mzuri, lakini ana ile tunasema delayment, yani hayupo sharp.
Na delay.
Natamani Gamondi ujumbe huu mfikie, aweze kufanya maamuzi haraka au marekebisho haraka kwenye eneo la midfielder, hasa kwa Miroshi. Ni mchezaji mzuri kwenye kukaba intactness, lakini kwenye kuachia mpira haraka anakaa sana mpira mguuni unnecessary, kitu ambacho kinamletea shida kunyang'anywa na vitu vingine, unaelewa?
Nakuelewa kaka.
Yes, lakini otherwise eneo la winga ya kushoto na kulia lazima aweke winga ambao anaweza kukimbia, kuoverlap na kutengeneza nafasi, hasa kuna kutumia inner half space kuzalisha nafasi nyingi kwenye eneo la juu, ili muda mwingi tuweze kuwashambulia Morocco, na wakati huo tunaenda kudefense kuzuia wasipate magoli mengi Kwa wakati mmoja au kwa muda mfupi, unaelewa?
Nakuelewa kaka.
Ndicho ambacho mwalimu anatakiwa kukifanya ili tuweze kuvuka kesho, na wachezaji wajaribu hata nje ya 18 kushuti ili tuweze kupata nini? Kupata ushindi ambao ni bora zaidi.
Eneo la namba 3 unapenda aanze nani kati ya Haji Mnoga au Shomari Kapombe ambaye ametajwa sana kwamba
Mimi eneo la namba 3 Shomari Kapombe kwangu mimi is the best. Haji Mnoga ni mzuri lakini kuna vitu anavikosa kwenye mashindano makubwa kama haya. Lakini Shomari Kapombe ana experience na mashindano ya CAF. Ni mwana finalist huyu ambaye amecheza finali ya CAF Confederation Cup msimu uliopita na RS Berkane. Ni mzuri kwenye overlap, ni mzuri kwenye kumwaga maji kama Juma Aweso. Ni mchezaji ambaye anaweza kupiga chenga lakini pia kwenye pasi za mwisho. Kwa hiyo mimi tumia akicheza Shomari Kapombe kwangu ni mtu sahihi kabisa kwenye eneo namba 3.
Lakini kocha ameonekana kutomwamini sana Shomari Kapombe na muamini Mnoga. Kwa mechi ya kesho tunajua Morocco wako vizuri kwenye sehemu nyingi sana. Unadhani Shomari Kapombe angelikuwa chaguo la kocha kwa kipindi cha kwanza hadi cha mwisho au Mnoga?
Mimi ushauri wangu aanze Shomari Kapombe, utaona faida yake ya kesho. Shomari Kapombe kwenye mechi muhimu za maamuzi ndio namjua Kapombe yule. Huwa anafunga booster kweli kweli. Kwa hiyo akianza Kapombe, unajua tukipata ushindi mapema ni rahisi ku maintain huo ushindi na game kaisha tumeshinda. Shomari Kapombe akianza kesho kuna advantage ataiongeza. Kwanza unapotumia kushambulia washambuliaji watatu, ina maana yeye atavunja msio katikati, atakwenda kwa mshambuliaji mwingine kwenye eneo la kushoto kama winga, wing back kwenye eneo la kushoto. Kwa hiyo atapanda, atarudi, atapanda, atarudi, hatimaye ataweza kupata matokeo. Kwa hiyo mimi kwangu mimi Haji Mnoga ni mzuri, lakini Shomari Kapombe is the best. Aanze Shomari Kapombe, Haji Mnoga atafuata baadaye.
Mwenyekiti, nimalize swali la mwisho kuhusiana na Mohamed Hussein Zimbwe Junior na Msindo, bato ikiwa kubwa sana, akiingia huyu akitoka huyu bato kama vile vile. Mechi ya kesho inamhitaji sana nani kati ya hao wawili?
Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Kwa nini?
Experience. Ni experienced player ambaye amecheza tournament nyingi akiwa na Simba hasa kimataifa. Kwa hiyo uwanja unaocheza yeye ameshaenda mara tano, zaidi ya mara tano Morocco akiwa na Simba. Hana pressure kabisa, ni zero, ana ile zero comfortability. Zero pressure. Kwa hiyo yeye akicheza kidogo kuna kitu atakionyesha zaidi kuliko akianza Pascal Msindo.
Unaambia nini mashabiki kuelekea mchezo wa kesho? Maana mashabiki ni pressure kubwa sana kwenye mchezo.
Kila Mtanzania afana anaweza omba dua, omba mizimu kwa imani yako, Tanzania ishinde kesho.
Shukrani sana kaka.
Kila la heri.